Fanya maombi ya bidii na aina mbalimbali. Wapendwa, ili Bwana atutokee, aachilie uamsho katika kizazi chetu, tunapaswa tuwe watu wa maombi ya bidii. Sema maombi ya bidii na ya aina mbalimbali. Nitakutajia maandiko kisha nifafanulie. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 na wa 15 na Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 14. Naweza ukasoma Wafilipi 4:6. Maombi ya bidii na ya aina mbalimbali. Utamalizia Luka 18:1 mpaka 8. Yesu mwenyewe anasema imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa, pasipo kukata tamaa. Maombi kwa nini hayaendelei muda mrefu? Mtu anaomba mara moja, mara mbili, akafunga, hapati majibu, anakata tamaa. Sio kweli. Yaani tutaomba na kuomba na kuomba mpaka matokeo yatokee.
Yes.
Ya aina mbalimbali, ya kufunga, ya kukesha, ya kupatana. Tutaomba iwe alfajiri, tutaomba iwe mchana, tutaomba iwe jioni, tutaomba. Yule mwanamke alimsumbua yule hakimu dhalimu ambaye alikuwa na sifa mbili, hakuwa anajali watu wala hamchi Mungu, lakini ilibidi atoe haki kwa sababu ya kusumbuliwa mara kwa mara usiku na mchana. Yaani kuna wakati Mungu anaweza asikujibu, aone imani yako, aone juhudi yako. Yakobo anasema Eliya alikuwa mwanadamu wa namna moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Yaani kuna maombi lazima yaombwe kwa bidii. Mwambie omba kwa bidii katika hitaji lako. Sema omba kwa bidii hadi uamsho utokee. Naambia tunahitaji maombi ya bidii. Nje ya hapo uamsho utokee. Nyingine, kanuni nyingine, dumisha viwango vya utakatifu, kataa mambo ya aibu. Maintain ile holiness. Katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2, Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Katika kitabu cha Wakorintho anasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika. Lakini ile Mwanzo, Yusufu alikataa kufanya uovu na mke wa Potifa, na alichoogopa sio Potifa, aliogopa kumkosa Mungu. Unapo maintain utakatifu, unayemwogopa ni Mungu. Nimesema Wakorintho wa pili 4 mstari wa 2 na Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Halafu unatakiwa ujue Mungu anataka watu wanao maintain utakatifu. Daudi, nampenda Daudi. Daudi alikuwa anaomba mbele za Mungu na anajiweka kwenye uwepo wa Mungu kwamba Mungu unichunguze, unitafiti, uone kama liko jambo la uovu. Katika Zaburi ya 139 mstari wa 23 na 24 anasema kama unaona kuna uovu utakaonichafua uniondoe kwenye mahusiano yako, nionyeshe.
Yes.
Maombi ya Daudi nayapenda. Hata mimi kuna wakati wanasema Mungu sema na mimi.
Yes.
Kama unaona kuna jambo lisiloenda sawa, nionyeshe. Na akinionyesha namwambia Mungu, natubu hili lisilitaki. Lazima ufike mahali ukatae.
Unakuwa mshindi, unakataa kabisa. Yusufu alikataa na alikimbia kwa miguu hii. Dhambi za mwili zinakimbiwa kwa mwili huu, dhambi za nafsi zinakimbiwa au tunazishinda kwa uadilifu, lakini dhambi za mwili zinakataliwa kwa mdomo, zinakimbiwa kwa miguu, zinakataliwa kwa macho. Ayubu anasema nimepatana na macho yangu hayataangalia vitu visivyofaa. Linda amani na umoja wa kundi au wa kanisa. Palipo na amani, Mungu anakuwepo na anaamuru baraka. Palipo na machafuko, Mungu anaondoka na adui anapata nafasi. Ndio maana kwenye Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mtu hatamuona Mungu asipokuwa nao. Amani inatafutwa kwa bidii, hata kama mtu katikati yako amekuudhi, wewe uwe mtu wa amani, usiwe sababu ya kuligawa kundi, ya kuleta vurugu katika kundi. Katika Matendo ya Mitume 2:44 mpaka 47, lile kanisa lilikuwa na umoja, lilikuwa na mshikamano, lilikuwa linasaidiana, na Mungu akaachilia karama. Kanisa likawa lenye uamsho mkubwa, kwa sababu lilikuwa na mshikamano, lilikuwa na umoja. Uamsho ulikuwa mkubwa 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 sana, yaani ulikuwa ni uamsho wa ukweli. Walichokuwa wametunza ni amani na umoja wa kundi. Wapendwa, naomba kwenye shule zenu, kwenye vyuo vyenu, kwenye fellowship zenu, hakikisheni mnatunza amani na umoja. Na kanuni ya mwisho, kumruhusu Roho akumiliki na kukutawala. Kumruhusu Roho akumiliki na kukutawala, na hapo ndipo atakapoachilia moto katika maisha yako utakaoleta ushindi dhidi ya dhambi na vishawishi vya dunia. Roho atakupa nguvu ya kushinda dhambi na vishawishi vyote. Roho ataachia moto utakaowasha shauku ndani mwako ya kupenda neno, maombi na ibada. Unajua nyinyi mkiwa shule na vyuo mnatiana kampani, lakini mtu akiwa uraiani ndipo utagundua huyu ana kiroho cha ukweli au kilikuwa kile kiroho cha kupashwa moto na mwenzake. Kwenye shule, kwenye vyuo unakuta kuna uhai wa ibada kwa sababu ya ile jopo la watu wa pale na kushikamana. Lakini huyu mtu mnyofoe awe peke yake, hasa wanachuo, hasa hivi vyuo vikuu. Vyuo vikuu ndipo utakapojua nani ana kiroho cha ukweli, maana kunakuwa na uhuru. Roho Mtakatifu atawasha moto unaotakiwa kulindwa na kutunzwa. Wapendwa, katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 9 na mstari wa 12 na wa 13 anasema moto wa madhabahu unatakiwa uwake daima usizimike. Ili uwake daima usizimike, lazima utunzwe na ulindwe. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Moto ambao Roho Mtakatifu atauwasha huo unatakiwa utunzwe. Leta madhabahuni ule moto uliwaka wenyewe, ule wa kigeni ukawaangamiza madhabahuni.
Mungu atusaidie tuulinde, tuutunze moto wa Roho Mtakatifu usizimike. Usilete moto wa kigeni, utakuunguza mwenyewe, utakuangamiza mwenyewe. Ninataka napokwenda kuomba sasa, hebu simama, wale wa praise njoo hapa mbele.